Zamani nilikuwa mwembamba sana, lakini kutokana na kula vizuri pakanifanya mwili wangu ukawa katika hali nzuri na ya kupendeza. Yule mwanamke kuna kitendo ambacho kakifanya jana, amenikosea mimi na ukoo wangu na familia yangu. Amepika chakula kibaya, chakula kibovu, hata wewe huwezi kukila hata siku moja. Kwa hiyo siwezi kuishi na mwanamke kama yule, na ndio maana nikachukua jukumu la kumfukuza arudi kwao.
Sasa mwanangu, unasema chakula kakupikia jana. Unaacha mke kwa sababu chakula cha jana. Wakati mimi mwenyewe hapa nyumbani mama yako huwa anapika na anakosea. Na namsamehe tu. Kwa nini umeshindwa kuvumilia?
Unajua kuna kukosea alafu kuna kukosea sana. Yaani yule anaonekana hata idea ya kupika hana. Kwa hiyo sidhani kama kuna neno lolote utaliongea litaweza kubadilisha akili yangu ama mawazo yangu niweze kumrudia, kwa sababu tayari nimeshampa talaka. Simtaki na siwezi hata mara moja kumfikiria. Na kilichonileta hapa chingine cha pili nyumbani ni kwamba I want to get married. Nataka nioe.
Ndio. Unataka kuoa?
Eh.
Sawa, mimi siwezi kukupinga. Andaa hiyo harusi. Mimi nitafika, tazuri haina shida. Lakini nimekosea sana Chandimu.
Sijakosea. Unajua mimi bado nina umri mdogo sana. Na katika kitu ambacho sitakiwi kukosea ni katika swala zima la kuoa. Kwa hiyo nina muda mwingi wa kuangalia ni mke gani sahihi wa kuwa naye katika maisha yangu. Kwa hiyo yule nimemwacha, naweza nikaoa mwingine nikamwacha.
Ah, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Sio vizuri.
Eh?
Sio vizuri.
Ah, sawa, ngoja tuone.
Nahisi kama niko gizani, nimeachwa mwenyewe. Sijui ni mlaumu nani au jilaumu mwenyewe. Maumivu amenijaa moyoni yananifanya nilewe. Pombe, sijui nimweleze nani ili mradi nilewe.
Shikamoo mama.
Asante. Ila shikamoo yako ndo kunyima nini? Hebu tuende ndani kwanza.
Hapana, siwezi kuingia huko ndani.
Kwa nini?
Kwa sababu nimesikia kila kitu ambacho alikuwa anazungumza yule mume wangu. Kwa hiyo leo hapana, siwezi kuingia huko ndani kwako.
Hapa ni nyumbani kwangu. Na yule ni mume wangu. Kuwa na amani. Ninapoamua kukwambia wewe tuingie ndani, kwamba ninajiamini, wewe una wasiwasi gani?
Sawa.
Aga, naona hali ya ulinzi hapa sio mbaya sana. Napendelea ukapumzika kwenye kijumba chako kile ili upate usingizi mzuri, upate afya njema, ili usiku ufanye lindo vizuri. Wewe unaonaje?
Sawa bosi.
Sawa. Kwa leo Taka sio nyingi sana, hata ukibeba na mimi niwezi kuumia. Una macho mazuri sana, lakini amekuwa mekundu kwa sababu unashindisha juani.
Mama. Mama, unanitekenya, unanitekenya mama.
Hebu weka fuko lako kwanza chini kwanza. Umenifurahisha sana na nataka nikupatie pesa. Je, unataka kufanya nini?
Hiyo nitaitunza kwa ajili ya mahitaji yangu madogo madogo.
Ni kweli uko sahihi, ila mimi nataka ukanunue nguo, ununue suruali nzuri, kiatu, shati nzuri na hizi nywele pia ukazitengeneze vizuri.
Mimi sivagi suruali, navaga vipensi na fulana zenye mikono mifupi kama hivi hivi.
Kivyovyote tu, lakini mimi nataka upendeze ili siku nyingine natamani kutoka na wewe.
Eh? Sawa, sawa.
Yataka moyo sana kuwa na mpenzi kama Mzoa Taka. So mume wangu huyu, na kama mume wangu si ajabu amemwona Mzoa Taka. Vipi mwenzetu? Mume wangu, mume wangu, kuna jambo ananifuatilia, si bure.
Ndoa yangu, ndoa, ndoa yangu.
Bilawa, huyu kijana anaitwa Buda, ni mchapakazi sana. Kwa maelezo ya ile aliyonitafutia,
Nashukuru kwa kumfahamu kijana. Karibu sana. Kwa hiyo tutakuwa tunaishi naye hapa eh?
sio kuishi naye tu, na pia kuanzia sasa ndio mlinzi wa hii nyumba. Tutakuwa naye hapa.
Vipi kuhusu Makaga?
Magaga nimemtimua jana usiku, kashindwa kuendana na kasi ya kazi yangu.
Usiku wa saa ngapi mashine? Na kwani hujanipa taarifa kama mke wako?
Huu sio muda wa kuswalikana na maswali. Kaa utulie. Na mimi ni mumeo na nishaamua. Kijana, fanya kazi yako. Kidawa,
Be,
usisahau kumtambulisha Rehema.
Kwamba tuna mfanyakazi mpya.
Sawa.
Ngoja nijiandae niende kazini.
Ndoa, ndoa yangu, ndoa.
Wewe nisikilize kwa makini. Upo kwenye nyumba yangu. Funga mdomo wako. Acha umbea. Nitakuwekea sumu.
Samahani, ngoja nikutoe hofu. Mimi ndo mficha siri wa benki zote hapa nchini Tanzania. Bila shaka, kwa majina naitwa Buda Didi Seblalo, Buda Laya. Ukiniita kwa moyo nakuja kwa moyo. I like it. Mbwi mbwi mbwi. Madam bwana,
Namna hiyo. Tangulia nakuja. Kijana, babako akikuuliza kuhusu mzoa taka, mwambie hujamuona.
amna shida bibi kubwa, hilo limeisha. Good good.
Afu ole wako.
Sio bosi kweli huyu? Bila shaka kuna kitu kasahau, na mzoa taka ameshaingia ndani. Liwalo na liwe, ngoja nifungue mlango.
Nahisi kama niko gizani, nimeachwa mwenyewe, sijui ni mlaumu nani au jilaumu mwenyewe. Maumivu amenijaa moyoni, yananifanya nilewe. Sijui nimweleze nani ili mradi nilewe. Ubaya ubwela elonikuta